Msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Josefina Bakhita, maana yake kwa lugha ya Kiswahili Bahati, alizaliwa kunako mwaka 1868 huko mjini Darfur, Sudani Kongwe. Akatekwa nyara na watu wasiojulikana, akauzwa utumwani na hatimaye akanunuliwa na balozi wa Italia mjini Khartoum, aliyempeleka mjini Venezia, akafundishwa katekesi na hatimaye kubatizwa. Baadaye alijiunga na shirika la mabinti wa upendo wa Mtakatifu Magdalena wa Kanosa, akajitoa sadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma. Alifariki dunia tarehe 8 Februari mwaka 1947 huko Schio nchini Italia. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamtangaza Josefina Bakhita kuwa mwenye heri tarehe 17 Mei mwaka 1992 na hatimaye akamtangaza kuwa mtakatifu tarehe mosi Oktoba mwaka 2000 katika maadhimisho ya jubilei kuu ya miaka 2000 ya Ukristo. Katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Mtakatifu Josefina Bakhita kunako mwaka 2015 kanisa likaanzisha siku ya kimataifa ya sala na tafakari ili kupambana na biashara haramu ya binadamu na mifumo yote ya utumwa mamboleo inayoendelea kudhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kauli mbiu iliyonogesha siku ya saba ya sala na tafakari kwa mwaka 2021 ilikuwa ni uchumi bila biashara haramu ya binadamu na utumwa mamboleo. Huu ni muda mwafaka kwa ajili ya kusali na kuwaombea waathirika wa ubidhaishaji wa maumbile ya binadamu. Ni muda mwafaka wa kuwaunga mkono wale wote wanaoendelea kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya kuwaokoa, kuwalinda na kuwahudumia waathirika wa biashara hii ili kuwapatia tena matumaini katika mahangaiko yao ya ndani, daima wakijiaminisha katika ulinzi na tunza Mwenyezi Mungu inayoponya na kuokoa. Uchumi unapaswa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Sheria na kanuni za uchumi fungamani zihakikishe kwamba haki na usawa vinatendeka sawa na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Siku ya 8 ya sala na tafakari dhidi ya biashara haramu ya binadamu tarehe 8 Februari 2022 inanogeshwa na kauli mbiu nguvu ya tunza wanawake, uchumi na biashara haramu ya binadamu. Tunza ya kwanza wanayoweza kupewa wanawake na wasichana ni kutambua na kuthamini utu, heshima na haki zao msingi. Tema hii ni mwendelezo wa mada iliyochambuliwa mwaka 2021. Mwaka huu 2022 kanisa linapenda kuweka utu, heshima na haki msingi za wanawake kuwa ni kiini cha tafakari hii, kwani wanawake, wasichana na watoto ndio waathirika wakubwa wa ubidhaishaji maumbile ya binadamu. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe 6 Februari 2022 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amewakumbusha waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwamba biashara ya haramu ya binadamu na mifumo yote ya utumwa mamboleo ni donda ndogo linalosababishwa na utafutaji wa aibu wa maslahi ya kiuchumi bila kuzingatia utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kuna umati mkubwa wa wanawake na wasichana wanaotumbukizwa kwenye biashara ya ngono na ukahaba barabarani, wanaoshinikizwa kujiuza barabarani na fedha inayopatikana inachukuliwa na wafanyabiashara ya binadamu. Wasipoleta kile kiwango kinachotakiwa cha moto wanakiona. Baba Mtakatifu anasema haya ni matukio yanayotendeka kwenye barabara za majiji na miji mingi duniani, jambo ambalo watu wote wenye mapenzi mema wanapaswa kulitafakari kwa makini na hatimaye kuchukua hatua stahiki. Hii ni kashfa dhidi ya utu na heshima ya binadamu. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuonyesha uchungu na masikitiko yake makubwa na hivyo kuwataka viongozi wanaohusika kutenda kwa haraka ili kuzuia na hatimaye kukomesha biashara haramu ya binadamu pamoja na mifumo yote ya utumwa mambo leo unaodhalilisha na kuwatweza kwa namna mbaya zaidi wanawake na wasichana. Wanawake ambao ni waathirika wakuu wa biashara haramu ya binadamu na mifumo mbalimbali ya utumwa mambo leo wanao mchango mkubwa katika mchakato wa kuleta mabadiliko katika sekta ya uchumi, ikiwa kama watajengea utamaduni wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Wanawake wenye umri kati ya miaka 24 hadi 54 wanachangia asilimia 90 ya nguvu kazi katika uzalishaji, lakini takwimu zinaonyesha kwamba kuna wasichana asilimia 30 hawajui kusoma wala kuandika na wengi wao hawana fursa za ajira. Itakumbukwa kwamba Talita Kum, ambao ni mtandao wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume kimataifa, unatekeleza dhamana na wajibu wake katika nchi 77 sehemu mbalimbali za dunia. Tarehe 8 Februari 2022 umeandaa siku ya sala na tafakari kuhusu athari za biashara haramu ya binadamu na mifumo mbalimbali ya utumwa mambo leo. Janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 linaendelea kuwatumbukiza watu wengi katika umaskini wa hali na kipato.
Waathirika wakuu ni wanawake, wasichana na watoto, ambao takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 75 ni waathirika wa biashara haramu ya binadamu na utumwa mamboleo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mtandao wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume kimataifa ukipewa ushirikiano wa dhati na vyombo vya ulinzi na usalama kitaifa na kimataifa, uhalifu dhidi ya ubinadamu unaweza kupatiwa ufumbuzi wa kudumu. Kumbe kuna haja ya kuwatambua waathirika, kuwasaidia pamoja na kuhakikisha kwamba wanatendewa haki ili wahusika waweze kufikishwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Hapa kuna haja ya kujikita katika mapambano dhidi ya umaskini wa hali na kipato kwa kutoa elimu makini, kwa kuendesha kampeni za uragibishaji sanjari na kuwalinda watu ambao wanaweza kutumbukizwa katika mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukuletea kumbukumbu ya Mtakatifu Josefina Bakhita Bahati sanjari na siku ya 8 ya sala na tafakari dhidi ya biashara haramu ya binadamu tarehe 8 Februari 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Waliwatuta ngozi wenzao, sasa ni zamu ya albino. Tatizo la yote hayo ni mali, pengine watabadili wazo na kusema sasa ni weupe, kisha waseme sasa wafupi, wataongeza sasa wanene, wapate mali kishirikina. Nikiwazia wazia kazi yake Mwenyezi alivyomuumba huyu mwanadamu, tazama wanavyopendeza, kazi yake Mwenyezi wengine kwa jinsi Bwana mwingine